Ya mechi ama kwenye fainali Likoni 1 ikaweza kuandikisha ushindi dhidi ya Likoni 2. Wamekuwa mahasimu ama hizi timu mbili zimekuwa mahasimu. Lengo la dimba hili ni kukuza talanta, kando na kukuza talanta pia kuweza kusaidia vijana kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya na pia kujiepusha na matatizo mengine ama kujihusisha na magenge ya uhalifu. Na timu hiyo ama timu ambayo ilitoa ushindi ambayo ni Likoni 1 itakuwa inamenyana basi na mshindi kutoka kaunti mbalimbali, kutoka kaunti za maeneo ya Pwani. Unazungumzia kaunti ya Kilifi, Kwale, Lamu na Taita Taveta. Mshindi ambaye atakuwa anaelekea ama mshindi wa dimba hili rasmi kutoka maeneo hayo tofauti atakuwa anaelekea nyumbani na kitita cha shilingi milioni 1 rasmi. Arocho, ndio hizi dimba za mashinani. Angalia mashabiki jinsi.
Kongole, kongole kwa waandalizi, kongole kwa yale ambayo yanatendeka. Na ndio maana mimi husema kwamba Wakenya sio kwamba wapendi kandanda. Hebu tizama pale pwani watu wanapenda mpira sana. Ni mbinu tu ya vilabu ndio wanakosa mbinu na labda shirikisho wanakosa mbinu ya kuweza kuvutia. Maanake ukiwa mchuano kama huu ambao labda ni ya mtaa tu kule unaweza kuvutia umati kama huu, inamaanisha kwamba tukiweza kukaa chini kama washikadau katika kandanda tukajadiliana kwamba ni vipi tutaweza kuhakikisha kwamba umati huu utarejea kwa michuano ya ligi, iwe ni michuano ya muondoano. Na ndio maana mimi husema kwamba kandanda haiwezi kukuzwa na mtu mmoja. Sisi wanahabari, mavilabu, wenyekiti wa mavilabu, marefari, makocha na washikadau tu wote wanakaa chini kujadiliana njia mwafaka wa kuhakikisha kwamba mashabiki wanasalia uwanjani. Angalia Tanzania, mechi ya ligi Mtibwa inacheza na labda Hata sio Azam, timu nyingine ndogo kule Police, inajaa uwanja, na ni kwa sababu walikaa chini wakaelewana, na kwamba haina mkubwa haina mdogo, sote ni washikadau, tuweze kuelewana, tupate kwa nini viwanja vyetu havina mashabiki, ni kwa nini watu hawaendi viwanjani.
Azam.
Kongole. Na mimi husema kwamba kule pwani hata iwe unacheza kandanda ya wachezaji wachanga, uende kule magharibi ucheze kandanda ya wachanga, utapata mashabiki. Ni vile tu yani huwa tumeingiwa na ubinafsi hapa katika kandanda yetu, na watu kujiona kwamba ni wao tu ndio kwa sababu wamechaguliwa ni wao tu ndio wanaweza kufanya maamuzi ya kandanda. Kandanda is a mass movement kwa lugha ya Kimombo. Maamuzi yake yanafanywa na umma, hayafanywi na watu wawili watatu ambao wamekaa ofisini kwa sababu walichaguliwa. Sasa ni wao wanafanya maamuzi yote.
Arocho, pia ukizungumzia kando na pia washikadau wa ambao ama waanzilishi wa dimba hili pia waliweza kuzungumza wakiongozwa naye gavana wa kaunti ya Mombasa. Je, lengo kuu la mashindano haya ama lengo kuu la dimba hili ni lipi? Msikize.
Ino tournament ni kuleta vijana pamoja, kukuza vipaji na kuwajenga ili waweze kujiandaa kwa mechi kubwa kubwa na mechi ngumu ngumu. Ndio maana michuano hino imeandaliwa kwa mfumo wa combine ama timu mseto katika maeneo.
Our goal has clearly been achieved. We've seen the young talent coming together to play football. We've seen the community coming together to support the teams. And we have some managers and scouts today. And we hope some of these players will get an opportunity to play for the local league and as well as international league.
Talent ni ya vijana, sisi ni kuhakikisha kwa tumeweza kuikuza, kuweza kuja kuwasapoti. Tolewa advertisement ya kuweka tenda ya kuweka uwanja huu, nyasi na mambo ya irrigation system na pia mambo ya floodlight na mengine. August hii baada ya masiku kama wiki 2 hivi.
Ona wako hapa uwanjani kwa wingi sana, na hii inawapa morali sana, manake hapa wengi sana ni football players. Kwa hiyo wametoka kwenye maskani maskani, na mnajua Mombasa inavyosikika na mambo ya drug na mgokaa. Hapa vijana wamekaa wako soba kabisa. Kwa hiyo mimi nashukuru, talanta inakuza vipaji na inaondoa ile tabia mbaya katika jamii.
Na ni ukweli, talanta inakuza vipaji na pia inaondoa tabia mbaya kule mtaani. Na walizungumza katika uwanja pia wa Mwahima kule Likoni na Laki, umesikiza yule gavana wa Mombasa akisema kuwa wametenga ama wameweka ile ambayo Wameweka miradi ambayo itakuwa inahakikisha kwa ule uga ama katika ule uwanja utakuwa unaimarika.
Kweli alivyosema Gavana Abdul Nasir, jina gumu kweli kweli, lakini sawa tu. Kikubwa zaidi mimi husema ni kwamba mashindano haya tumeona si mara moja yameandaliwa ndio, lakini kilele chake huwa nini?
Inategemea.
Manake ni wachezaji wachache sana ambao utapata kwamba wamenufaika na michezo kama hii ambayo inaandaliwa haswa kule vijijini. Japo sasa Arocho amesema kwamba inaleta vijana pamoja, mashabiki wanakuja kiwanjani, ndio alivyosema gavana kwamba wale ambao wanajihusisha na dawa za kulevya pia hawawezi jihusisha na dawa hizo. Kwa hivyo unahisi kwamba ni wakati ambapo mimi ninasema kwamba tusikwe tu wa kuandaa makala haya alafu mwishowe hatuangalii yule ambaye, yani hao ambao wanaibuka washindi, ambao wana vipaji tunawacha pale. Maanake baada ya tournament kutamatika unapata kwamba hakuna mtu ambaye anafuatilia. Yaani mwisho wa siku tumehakikisha kwamba huyu kijana ambao umemtambua pale mashinani kwamba ana kipaji, anacheza katika kama ni beki ama ni striker ama mtunza lango, make sure kwamba baada ya hapo mtafutie timu kama ni NSL, kama si NSL KPL, KPL ama kule ughaibuni. Maana tumeona kina Aldin Kibe, tumeona kina Amos Wanjala baada ya kutamba katika makala ya CECAFA na shule za upili, sasa hivi wako kule Uhispania. Hiyo ndio angalau inaleta mantiki kama ina umuhimu sana kwa huyu mchezaji ambaye umemtoa pale kijijini. Lakini useme tu baada ya tournament pale umzawidi kama ni tuzo kwa kikombe kile wameweza kuzawidiwa, alafu hakuna pahali ambapo anakwenda, anasalia pale nyumbani kidogo kidogo, nahisi kwamba hatutamsaidia. Tuhakikishe kwamba baada ya hapa tunatafuta kama ni wale scouting waje wachukue vijana hawa waweke kwenye vilabu, maana anavyosema kwamba ni kitega uchumi chao. Kwa hivyo haiwezi kuwa kitega uchumi iwapo baada ya makala, baada ya kila kitu kukamilika pale, nyote mnaisha pale. Tuhakikishe kwamba tunawashika mkono, tunaingiza kwenye vilabu NSL, Division 1, KPL kule Uingereza, alafu angalau nahisi kwamba itakuwa na manufaa makubwa. Lakini kusema tu kwamba ati baada ya hapa ati msaidie kupunguza miradi dawa za kulevya, kusaidia kutupunguza uhalifu, alafu bado umemrudisha baada ya mechi unamrudisha pale kijijini, uhalifu utaendelea tu pale kijijini, utakuwa umemsaidia.
Na Lucky, tukisonga pia nakumbuka wiki ama miezi miwili iliyopita ulielekea kule Alliance ukazungumza na wanadada wakicheza ligi yao ukapiga bwembwe hapa na pale. Ligi ile iliweza kukamilika weekend hii na mabingwa.